Unaenda kumwokoa mtu, ile unafika pale, badala ya kumwokoa wewe ndio unakamatwa na wewe unakuwa mateka. Na limewatokea wengi. Ndio maana hii by experience nimeona, unamchukua kijana anaenda kuombea pepo, akitoka pale kuna vitu vinaanza kutokea ndani yake, kuna tabia zinaanza kutokea ndani yake, kuna kiburi, wakati mwingine magonjwa, wakati mwingine vita ambayo hakuitarajia inaanza kutokea. Kwa nini? Badala ya kwenda kuokoa, kaenda kufia yeye shimoni. Kwenye kanuni za kivita lazima mtu aandaliwe. Sio kila mtu wa kukemea mapepo. Lile andiko moja mnaolitumiaga ya kwamba ishara itaambatana na nyie, kwa jina langu mtanena kwa lugha mpya, mtatoa pepo, haimaanishi kwamba Mungu kakutuma ukatoe pepo. Ni ishara ambazo zitakuwepo miongoni mwa waaminio. Sio wote, baadhi. Wanaweza kuwa wawili, anaweza kuwa mmoja katikati ya watu 10. Wao wataonekana na ishara, wengine mtakuwa mnanena kwa lugha, lakini wao wataonekana na ishara. Okay, ngoja tutafute andiko moja. Kuna mahali au nitumie tu kuishimulia. Kuna mahali Yesu alikuwa anaenda, wakavuka ng'ambo ya mto, wakatokea nchi moja inaitwa nchi ya Wagerasi. Walipotokea kwenye nchi ya Wagerasi, wakakutana na mtu mwenye mapepo, au mahali pengine wanasema wakakutana na watu wawili wenye mapepo. Walivyomwona Yesu wakaanza kujitetea, wanamwambia Yesu, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Umekuja kututesa kabla ya wakati wetu. Tunakuomba usitutoe ndani ya mji huu, turuhusu tu tuingie ndani ya wale nguruwe. Yesu akasikia maombi ya yale mapepo, akajibu maombi ya yale mapepo, akaambia sawa, tokeni mwingie kwenye nguruwe. Sasa sikiliza, hii lugha imenitesa kwa muda mrefu. Naye alipofika ng'ambo, Mathayo 8:28, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Hili andiko limenitesa kwa miaka. Ninawapa siri, hili andiko limenitesa kwa miaka. Namuuliza Mungu, Yesu alikuwa anatembea anakemea kiasi ambacho wanafunzi wake walikuwa wanamuona tu amekaa kimya, lakini yeye anakemea. Au Yesu alikuwa anatembea anaomba? Au Yesu alikuwa anatembea anafanyeje? Kwa nini alipomuona yeye hajasema neno, yenyewe akaanza kujitetea? Kwa nini? Imenisumbua miaka mingi. Mungu ashukuriwe akanipa tafsiri kwa kunifundisha hii kinachokufundisha leo. Yesu Kristo alikuwa equipped kivita, alikuwa amevishwa kivita ulimwengu wa roho, alikuwa anatembea na mamlaka ulimwengu wa roho. Kama jinsi ambavyo katika dunia hii askari akija kwako haina haja yeye kukwambia nimekuja kukamata, wewe ndio utaanza kujitetea, mzee ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio sababu watu wenye mamlaka ya kutoa mapepo huwa hawana stress, hawanaga stress, hana ulazima wa kwanza masaa matatu anaita moto ndio pepo lionekane. Never. Mtu akishapewa mamlaka kwenye kitengo hiki, mapepo yakimwona yenyewe yanajua tumekwisha. Amekuja chief commander akiwa amevaa sawa sawa, akiwa amejipanga sawa sawa, ole wetu, maana tulichelewa kukimbia. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Hii ndio siri ya Yesu. Alivyoonekana tu yenyewe ulimwengu wa roho yanaona yameona nani. Petro alikuwa na muonekano wa kawaida, ameitwa ndiyo, yuko ndani ya kundi ndiyo, lakini Petro ni mtu wa kawaida tu, hana chochote wala hawezi fanya chochote. Lakini Yesu yalivyomuona, hapa tumekwisha. Ikabidi aanze kujitetea, tuna nini na wewe? Na ukisoma vizuri yakapiga kelele. Hiyo nafikiri mchezo. Kwa nini?
yaliona hapa tumekwisha leo. Kwa hiyo wewe ambaye hujatengenezwa kuwa akina Musa, usisubutu kufanya kazi ya kina Musa. Sawa sawa? Wewe ambaye si Musa, usisubutu kufanya kazi ya kina Musa. Yesu aliulizwa, ni kwa mamlaka gani unafanya hayo? Kwa nini kanuni za ulimwengu wa roho zinatambua? Polisi anakuwa na mamlaka moja, anatambulika kitaifa kwamba huyu alihitimu, huyu anastahili kufanya kazi hii, na analipwa mshahara na ana backup. Wewe hata ukimshinda, akienda kule makao makuu akasema jamaa kanishinda, utakiona. Watakachomuuliza tu, jamaa kajipangeje? Jamaa bwana anajua judo, anajua kukunguta ngumi za usoni. Sawa sawa. Ulikuwa una bomu la machozi? Sikuwa nalo. Sawa sawa. Wewe anayejua ngumi, ngoja kwanza tukampe chai yake. Wakirudi wanakutandika kwanza la bomu la machozi. Unaanza kulia. Au wanakupiga bomu la kusafoketi. Wanaachia kombola, unaanza kusafoketi, huwezi kupumua. Wao wamevaa mitambo. Sasa wewe unaenda kupigana na mapepo kimama mama. Mnakuta tu watu na mapepo, fire, mimi niko ndani ya Yesu. Uko ndani ya Yesu sawa. Wewe ni Mtanzania kama tulivyo Watanzania. Wewe ni mwana wa Mungu na mwana wa ufalme kama tulivyo sisi Watanzania. Ni wana wa nchi hii. Lakini hatuna mamlaka ya kupigana nini? Vita ya kukomboa wengine. Ya kwako wewe unaweza ukajilinda. Kwani hata jambazi akija sometimes unaweza ukajilinda ya kwako wewe. Ukajilinda. Lakini pia nje ya hiyo, malaika wapo wanaokulinda wewe. Wapo wanaokulinda wewe. Na malaika wanaokulinda wewe ni tofauti na malaika wanaoenda kupigana vita kuokoa mwingine. Ni tofauti. Ni tofauti kabisa. Sababu Mungu, Biblia inasema yeye ni Bwana wa nini? Wa majeshi. Bwana wa majeshi, Commander in Chief, ambaye yeye anajua Sara anatakiwa akapigane na watu katika ulimwengu wa roho. Yale mapepo yako 600, lakini kwenye mtu huyo mmoja akienda na malaika watatu, ile vita itamshinda. Anakupa backup ya malaika saba. Malaika saba. Hawa saba ndani ya dakika 3 kazi imeisha. Na hawa ni special. Ukienda vitani, watu wanaopigana vita at the same time huwa wanashambulia, wakati huo huo pia huwa wanajilinda. Na katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Malaika wako ambao wao wanahusika kwenda kushambulia na wako ambao wanahusika kukulinda. Wao wanakulinda tu. Ili likija kombola likukute huko nini? Salama. Sasa wewe unaenda vitani na tu malaika wetu kutoa ulinzi, unaanza kutulazimisha. Nenda shambulia. Huyo huyo, kamata huyo, maliza. Tunaondoka tu malaika, wewe unabakia empty. Wakipiga kombola linakunasa. Hivi ndivyo ambavyo wamekufa watu makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea masuala ya deliverance, kuna watu special. Sasa kundi la pili, wana wa Israeli, au watu ambao wako kwenye mateso, watu ambao wamefungwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya pili mstari wa 20. Biblia inasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa Kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sasa mimi nachotaka tuangalie hapa, nachotaka tuchukue hapa ni kile cha kunaswa. Hawa kina wana wa Israeli au walioko mashimoni au walio watumwa, moja, wanaweza kuwa ni watu ambao sio waamini, ni watumwa rohoni, ni watumwa nafsini, na pia ni watumwa mwilini. Kwa nini? Walinaswa tangu tumboni mwa mama zao, mwa baba zao, wakawekwa utumwani. Au kuna wakati mtu ameokoka kabisa, anamjua Mungu, lakini Biblia inasema anaweza akanaswa. Akinaswa akashindwa, akawekwa chini ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanuni iliyoko kwenye hili kundi la pili, kanuni ya kwanza, si rahisi wao kujifungua. Huwa sio rahisi wao kujifungua. Ile kwamba mpaka umenaswa umeshindwa vita ni lugha tosha kabisa kwamba maarifa ya kupigana vita, uwezo wa kupigana vita, nguvu za kivita, ujuzi wa kivita vimefeli. Na kwa kuwa vimefeli, umeshindwa, umekuwa mateka. Kwa hiyo ndio maana nimesema wale waliotumwa lazima wahakikishe wanafunga, wanalipa gharama, wanafanya kila kiwezekanacho ili wawe na uwezo wa kuwafungua wengine. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Lazima, kwa sababu hii ni kanuni ya maandiko kwamba huwa hawawezi kujifungua. Sio rahisi. Sio rahisi sana. Sio rahisi. Ukiona umepigwa na adui ugonjwa, halafu ukaomba, ukaomba, ukanena kwa lugha, ukapambana, ule ugonjwa kwa kutoka, ujue bado ule ugonjwa ulikuwa hujakushinda, isipokuwa ulikuwa unatafuta kushindana ili ukushinde. Sawa eh? Lakini ndani yako ukawa bado na ujuzi, una mbinu, una maarifa, una silaha za kutosha za kuweza kushinda nini? Ule ugonjwa, yale mashambulizi. Lakini ule ugonjwa ukisha kushinda, unafika mahali mwezi umeisha, mwaka umeisha, sasa unaanza kukata tamaa. Tafuta mtu mwingine ambaye yeye ana mbinu, ana uwezo, ana maarifa ya kukusaidia utoke. Sawa sawa eh? Kwa wale waliofungwa huwa inakuwa simple, huwa inakuwa hivyo. Ameshindwa, ameshashindwa huyo. Ameshashindwa. Na ndio maana Biblia imesema hapa hali yao ya mwisho huwa ni mbaya. Kwa nini? Hataweza kujichomoa. Hataweza. Ndio maana kuna mahali ukiwa unapigana vita kiroho. Kwa mfano sasa hivi vijana wengi wanasumbuliwa na video hizi za uchafu ngono, wanasumbuliwa na kujichua, wengine wanasumbuliwa na uzinzi. Walikuwa ndani ya Yesu vizuri. Walikuwa ndani ya Yesu vizuri. Lakini ghafla kaingia agent kanisani. Kapanga makombola yake. Alipopanga makombola yake, mchungaji hajawafundisha mbinu za kutosha za kuweza kushinda. Mchungaji hajawapa hekima za kutosha na ujuzi. Mchungaji hajaikuza imani yao kiwango cha kutosha. Ghafla anawakamata kama kuku, anaweka chini ya tabia, anaanza kuweka kwenye utumwa, wanaanza kutumikia baadhi ya dhambi, uchafu. Wakiwa wapi? Kanisani. Sikiliza, kama dhambi imekushinda, ndio sababu Biblia ilitoa siri ikasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Siku moja kijana wangu mmoja aliniuliza, mchungaji, kwa nini kuna umuhimu mkubwa wa kwenda kwa mchungaji kumwambia mchungaji nimetenda dhambi? Kwa nini? Kwani Mungu hasamehe nikiomba toba peke yangu kwa moyo wa dhati? Kwani Mungu hasamehe? Nikamwambia Mungu anasamehe na anaachia, lakini ukishatenda dhambi, wewe ni mtumwa, wewe ni mfungwa.
Kilichofichika kwenye kwenda kuungama dhambi ni ili yule mtu akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Ni ili yule mtu akusaidie kutoka kwenye vifungo. Ukiona dhambi yoyote imekushinda, kiukweli dhambi kisha kushinda inakupeleka jehanamu. Huna ujanja. Huwezi ukatenda dhambi ukamwona Mungu, haipo. Utakatifu na ushindi juu ya dhambi ndio vinakufanya uende mbinguni. Sasa dhambi kisha kushinda, nenda kajisalimishe kwa mchungaji, mwambie Bwana, mimi ninashindwa na dhambi ya umbea. Ni pepo tayari limesha kuvana, limekushinda. Uchonganishi, kiburi, tayari ni dhambi imeshakaa ndani yako. Kwa hiyo kinachofanyika ukija pale sio swala la toba. Swala la toba ni swala moyo wako. Ile sala ya toba ya mimi kukuongoza haifanyagi kazi hapo. Moyo wako ambao unakuwa una ule ukili wa kutubu yatosha sana, ule unakuwaga umemaliza kesi kati yako na Mungu. Lakini ili ufunguliwe, mchungaji lazima asimame mahali pake, aliambie pepo, I'm a chief commander in this territory, mimi ndiye niliyetumwa hapa kuwasaidia watu, na kwa mamlaka nilionayo, pepo la umbea from today lazima umwachie. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo la uzinzi lazima umwachie. Pepo la ulevi lazima umwachie. Hili ndio inafanya mtu anakuwa huru. Akitoka pale tayari anajikuta ghafla ana neema tayari ya kuanza kushinda, kwa sababu lile pepo limesha mwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu ambavyo pia ni viseme kwa kumalizia. Kuna mauzauza ambayo yanaendelea sasa hivi. Ukombozi wa ardhi, ukombozi wa udongo, ule ni wizi. Ule ni wizi. Hata wao wakisikia maneno yangu haya, wasimame kwa maandiko kuprove, wasimame kwa maandiko kuthibitisha kwamba nachoongea ni uongo, wao wako sahihi. Na mimi nitawajibu. Nitawajibu kwa sababu nimetumwa na hekima ya kutosha kupigana vita kiroho, kusimama kwa ajili ya watu wa Mungu. Ninachokisema nakijua. Tuongee tu kwa logic ya kawaida. Tuongee kwa logic ya kawaida. Wanaoambiwagwa wakombolewe ardhi, wakombolewe ardhi, wao wanaenda kuchukua ardhi ya misitu ya Serengeti. Swali la kwanza. Au wao wanaenda kuchukua ardhi kwenye mapoli huko ambao hayakaliwi na watu wakapeleka? Isipokuwa huwa wanaambiwa chukua nini? Ardhi ya nyumbani kwako. Leta. Sijui na nini na nini. Sasa sikiliza, kwa sehemu kubwa manabii wa hivyo au mitume wa hivyo huwa wanatumia ile ardhi kuendelea kuwaloga, sio kuwafungua. Kwa sababu pepo likikaa kwenye ardhi halifungagi ardhi. Ardhi ukikomboa ardhi, ina maana kilichofungwa ni nini? Ardhi. Sasa tuelewane. Pepo haliwezi likakaa kwenye ardhi likaanza kuifanya ardhi isizae. Kwa ajili gani? Kwa faida ipi? Pepo linafanya kazi ya kufunga watu. Sawa, eh? Pepo linafanya kazi ya kufunga watu. Linaweza likaweka makao yake kwenye ardhi, lakini haliifungi ardhi. Linafunga nini? Watu. Watu ndio watu wa kufungua, sio ardhi. Hapana. Hapana. Pepo lililoko kwenye ardhi tukilikemea linatoka. Hatukomboi ardhi. Tunaweza tukaliambia tu, we pepo unayetesa nyumba hii, uliyeweka makao yako juu ya ardhi hii, toka ndani ya ardhi, hawa watu wawe huru. Sasa swali, ukishakemea kwa staili hiyo pepo likatoka, umekomboa ardhi, umekomboa watu? Watu wanabeba tu maudongo wanapeleka.
Mnalogwa, ndio mnabeba mapepo yakakae kwenye ardhi zenu ili wafunge nyie, ili akamate fahamu zenu nyie. Mchawi, aina za uchawi, ukiweko ule wa kule Kigoma na wapi na kule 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 wapi. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa naona wanachota udongo. Wakichota udongo wanaenda kufanyaje? Kuloga. Swali, wameloga udongo, wameloga mtu? Swali la pili, ukitaka kufungua utaufungua ule udongo au utafungua mtu? Huo ndio wizi wao. Ukombozi wa ardhi, hakunaga ukombozi wa ardhi, wala Mungu hawezi akatuma mtu kwenda kuokoa ardhi, haipo. Huo ndio wizi wao. Mungu anatuma mtu akaokoe watu, na anavyoenda kuokoa watu, maarifa yanayotumika yawezekana ni kupigana na kilichoko kwenye nini? Kwenye ardhi, ili kukitoa, kukitenganisha kile kilichopandwa kwenye ardhi, kikatamkwa kuwakilisha ardhi ile, ikamwakilisha fulani. Sasa linapofanyika, tusianze kuwafanya watu wakikanyaga tu ardhi wanaamini hii ardhi imeshafungwa, imeshalogwa hii. Kwa imelogwa, mimi siwezi nikatoboa maisha. Ni wewe uliyelogwa, sio ardhi. Ardhi hailogwi, ni wewe uliyelogwa. Sawa sawa, eh? Ni kweli kabisa, Mungu akishuka kusaidia watu kama alivyosema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, huwa anashuka anaiponya nchi. Anaiponya nchi. Sawa sawa, eh? Akiiponya nchi ni ili watu wafanyeje? Waponywe. Kwa sababu unajua nini? Kuna kauli zinazotumika zinajenga impure mindset. Mindset chafu iliyokorogwa. Watu wanachokaa wakiwaza, mimi nimelogwa tu, ardhi imelogwa. Mimi ardhi imelogwa. Hata ukimwambia shughulika na tatizo, yeye anaenda kushughulika na nini? Na ardhi, kitu ambacho sio maandiko. Kwanza huwezi ukalogwa kama wewe mwenyewe huna shida. Hii ndio sababu nawaambia wao ni waongo. Wanafanya watu waiangalie ardhi badala ya kujiangalia wao. Wao ndio walitakiwa washughulike na makosa. Kwani kosa la Adam lilifanya ardhi ilaniwe? Sawa sawa, eh? Wakati laana inatolewa, ardhi ndio ilikufa msalabani. Sijui tunaelewana. Shida kuna watu hawaelewi kwa sababu wanawaza wamezoea ukombozi wa ardhi, wamezoea. Sasa sikiliza, ardhi ilaniwa wakati tatizo linatolewa, tatizo linatakiwa litolewe. Lilitolewa kwa njia gani? Mtu ndo alisolve nini? Tatizo. Kwa hiyo ukiona ardhi yako ina shida, sio ardhi, wewe ndio solve nini? Tatizo. Wewe ndio solve tatizo. Na hizi lugha za ukombozi wa ardhi zife kwa jina la Yesu. Watu ndio wakombolewe, watu ndio watubu, watu ndio waache dhambi, watu ndio warekebishe mambo yao. Mungu apite kwenye ardhi kuondoa kilichokaa kwenye ardhi kuwatesa wao. Sawa sawa, eh? Mungu apite tu kwenye ardhi kuondoa kilichoko kwenye ardhi kinachowatesa wao. Lakini ukombozi ukikamilika, sio kwamba ardhi imekombolewa, watu ndio wamefanyaje? Wamekombolewa. Kwa lugha ni moja, ukombozi wa watu, sio ardhi. Ukombozi wa watu. Karibu kwenye kongamano la ukombozi wa watu. Lakini huko kwenye ukombozi wa watu ndio watu unaweza kuambia jamani, mlivyofanya makosa, ardhi imebeba makosa yenu, ardhi imebeba adhabu yenu, kwa sababu ardhi inahusika kuadhibu. Kama Kaini alivyoua, Mungu akamwadhibu. Alivyoenda kila mahali akienda, ardhi inajua makosa yake, ardhi inatakiwa impe anayotakiwa kuyapata. Akilima asipate, akikaa juu ya nchi ardhi mnyime amani. Sawa sawa, eh? Okay, labda kuna watu hawaelewi. Viumbe vyote vilivyoko hapa duniani huwa vinaweza vikabeba uhai wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema, nyie msipomwimbia Mungu wala msipomtukuza wala msipomwabudu, hata haya mawe yatamwabudu Mungu, yatamsifu Mungu.
Yatamtukuza Mungu. Maana yake nini? Viumbe vyote vilivyoko duniani vinaweza vikabeba pumzi ya Mungu, vikatekeleza shauri la Mungu. Ndio maana yake. Mungu akikulaani wewe ufe kwa sababu umekosea, mbingu ikatangaza adhabu yako kwamba huyu anatakiwa afe kwa kusombwa na maji, kwa kusombwa na maji. Maji yanaanza kukutafuta. Watu hawaelewaki. Maji yanaanza kukutafuta. Sasa ukianza kushughulika na kosa, utagombana na maji, utagombana na makosa yako mwenyewe.
Makosa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo watu walipofia kwenye masuala ya ibada za ukombozi. Wanang'ang'ana tu. Silaha iliyopangwa. Wewe ndio tatizo. Ukitaka kusolve kila kitu kinaanzia ndani yako. Tubu dhambi, acha dhambi, rekebisha mambo yako na Mungu. Mungu anaposema kile kitu kitasikia sauti tena ya kwamba sasa hivi fulani sio wakufa. Na kila uliyekuwa umejipanga kumuua fulani sio wakufa. Mti unaweza kuwa unakusubiria mti. Ndio maana tu unashangaga mti tu unakuanyuka from nowhere, unamponda anakufa. No, mti ulikuwa mbeba neno la Bwana kukuua kwa sababu ya kosa na laana fulani. Tarehe ilipofika mti ukaitika, Bwana nitakuwa mtumishi wako, nitatenda la kwako. Ukakwanyuka kwacha. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Watu wanashangaa tu, ulipita tu kwa upepo. Upepo uliambiwa uwa yule jamaa. Gari inaambiwa tairi pinda, pinda, uwa huyu jamaa. Na watu wanashangaa yuko kwenye gari peke yake, hakuna mtu mbele, hakuna mtu nyuma, lakini tairi zinaacha nini? Njia. Rrrr, mti pu. Kakata roho. Gari ilisikia neno la Bwana kwamba huyu jamaa aliua kwa upanga, naye afe kwa nini? Kwa upanga. Huyu jamaa aliwahi kuloga akatoa sadaka, naye afe. Gari inasikia, peleka usukani kushoto, unasema mimi naenda kulia. Jiwe limekaa pale, nikakuonyesha adabu. Fika hapo linakuponda, habari yako kwisha. Kwa hiyo wahubiri mnaotumia ukombozi wa ardhi, acheni kuibia watu. Shughulikeni na makosa ya watu, shughulikeni na tabia za watu, shughulikeni na dhambi za watu. Shaulini watu watubu, shaulini watu wabadilishe njia zao. Hizo laana mnazoshinda kuambia bebeni udongo haziondoki kwa sababu wao ndio wa kushughulika na Mungu na kumaliza kesi na Mungu, alafu Mungu ndio atatuma mjumbe kwenye ardhi kuondoa kile kinachotakiwa kiondoke. Walaaniwe kabisa, walaaniwe, kwa sababu Biblia inasema ole wao wanao, yani kitu ni kiovu afu wanakiambia kina haki, na kitu kina haki wanakiambia ni kiovu. Na Biblia imesema pia walaaniwe hata kama ni malaika wakihubiri injili nyingine, walaaniwe. Tofauti na injili hii tunaohubiri, walaaniwe. Na mimi nasema walaaniwe, au manabii au mitume walaaniwe, kwa sababu ingepaswa wao washughulike na dhambi. Na imeandikwa katika kitabu cha Yeremia 23, nenda kasome masuala ya ukuhani na unabii na uchungaji, utakuta amefichwa pale. Mungu anasema kama hao manabii wangesikia sauti yangu mimi, ningewasikilizisha mimi kile nachokiona mimi, wakakihubiri hicho, wengewataka watu watubu nini? Dhambi, waache uovu. Wewe unaenda kwa manabii bado unatenda dhambi, na wewe ulaniwe. Tubu dhambi, acha nini? Dhambi. Yesu Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, ili tu asikie ndio yako. Bwana, mimi leo nisiwe mzinzi tena, nimeamua. Hicho ndio cha kufanya. Sio matatizo na yaendelee kukufata matatizo.
Tuko pamoja? Wewe ambaye hutaki kutubu lakini unatafuta mafuta, uendelee kuwa na matatizo. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Isaya, hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Hakuna. Na mimi naendelea kuomba na kugongelea msumari. Wewe ambaye hutaki kutubu lakini unatafuta msaada wa Mungu, uendelee kuwa na mabaya. Wala mitume wala manabii wasikusaidie. Tubu, acha dhambi, mgeukie Mungu. Tumetumwa tukusaidie ufunguliwe, ukae kwenye neema ya Mungu. Amen.